Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu ni Doreen, niko na Noreen, na kama kawaida huu ni muendelezo wa kile ambacho tulikianzisha siku iliyopita.
Yes.
Tulikuwa na mada inayosema kwamba ni vitu gani vya kuepuka pindi unapomaliza kula.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times.
Yes. Yeah, namba 1, usitembee baada ya kula. Yaani maanisha unapokula chakula, tulia ndani ya dakika 30 ili chakula chako kiweze kumeng'enywa vizuri. Wataalamu wanasema kwamba usitembee kwa hatua 100 pindi unapomaliza kula chakula chako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama ukitulia kwa hizo dakika 30 halafu ukaendelea na mambo mengine.
Ndio. Kabisa. Namba 2, usifungue mkanda wako ghafla mara tu unapomaliza kula. Kuna ile kwamba umekula chakula na kwa bahati mbaya sana ukawa umeshiba sana, tumbo limejaa, sasa ukataka kufungua ule mkanda, si unakubana?
Tumbo limejaa. Ndio.
Kwa hiyo ukafungua ghafla. Wataalamu wanasema kwa kufanya hivyo kutasababisha madhara. Umeona eh? Lakini pia utasababisha utumbo kujikunja.
Tumboni. Kujikunja.
Kwa hiyo make sure kabisa tunakuwa na tahadhari ya kutokula sana tukashiba sana, kwa sababu matatizo yanaweza katokea hapo baadaye, si ndio?
Na maumivu yake ni makubwa sana mno.
Maumivu yake ni makubwa sana.
Kwa hiyo epuka vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo vinaweza kukusababishia madhara makubwa kwenye tumbo lako.
Kabisa.
Namba 3, usivute sigara mara baada tu ya kula chakula chako. Wataalamu wanasema kwamba sigara ina viambatanishi 6 ambavyo vinasababisha kansa.
Okay.
Sasa basi, unapovuta sigara mara baada ya kula chakula chako, ule mmeng'enyo ambao unafanyika tumboni unakuwa unaunganishwa na vile viambatanishi.
Viambatanishi vinasagwa kwa pamoja.
Sasa hiyo inakuletea hatari zaidi, na wataalamu pia wanasema kwa mtu ambaye anavuta sigara moja pale anapomaliza kula ni sawa na mtu ambaye amevuta sigara 10.
Oh. Okay. 10.
Sasa angalia hapo hatari yake inakuwa kiasi gani.
Kubwa sana. Kuna watu wanakuwa na yani ni kama mazoea ambayo wamejiwekea wao wenyewe. Akimaliza tu kula basi anachukua box lake ya sigara anavuta, anaona freshi.
Anashushia.
Lakini kumbuka kwamba ni hatari zaidi. Kama alivyosema hapo Noreen, ni zaidi ya mara 10 ya hatari. Kwa hiyo lazima tujijali sisi wenyewe, si ndio?
Yeah.
Haya, namba 4, tafadhali. Sasa hapa ni tatizo la watu wengi. Tafadhali unapomaliza kula usinywe maji hapo kwa hapo. Na wengine huwa wanakunywa, yani muda huo huo anakula anashushia na maji.
Anakunywa, anashushia maji.
Sasa wataalamu wanasema kwamba sio vizuri kufanya hivyo kwa sababu ni hatari. Kwanza husababisha mmeng'enyo kutokufanyika vizuri, lakini pia wataalamu wanasema kwamba unaweza ukapata uvimbe tumboni.
Okay.
Yes, kwa hiyo unashauriwa kunywa maji baada ya lisali moja unapotoka kula chakula. Lakini pia kama huwezi hivyo, basi kunywa maji nusu saa kabla hujakwenda kula chakula.
Kabla. Sawa. Kwa hiyo hapo utachagua kwamba utakunywa maji baada ya hiyo lisali moja ama utasubiria dakika ama utakunywa kwa dakika 30 kabla ya kula chakula chako.
Yes.
Hii ni Smart Knowledge, mimi naitwa Noreen, niko na Doreen. Leo tulikuandalia mambo gani ya kutokufanya kabisa baada ya kula chakula chako.
Bahada.
Na hatujasahau kwamba leo ni siku ya wanawake duniani, Happy Women's Day, na Mungu awabariki sana wanawake wote, au sio?
Yes. Kabisa kabisa.
Yes.
Tukutane tena siku nyingine, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Twitter.
Nyuma ya kamera alikuwepo Michael Kilonzo.
Yes.
Yes, kwa heri.
Kwa heri.